Siku ya leo, mfalme wa falme, ni rehema zako Bwana. Wingu lako limetawala kwa sababu ya rehema zako. Nguvu zako ziko mahali hapa kwa sababu ya rehema zako. Moto wako uko mahali hapa kwa sababu ya rehema zako. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema unayelikumbuka agano lako. Baba, kumbuka agano lako juu yetu, kumbuka agano lako juu ya watoto wako, kumbuka agano lako juu ya kanisa, maana Mungu umesema siku za mwisho utamwaga nguvu yako. Tunakuhitaji siku ya leo, tunazihitaji rehema zako. Siku ya leo tunazihitaji rehema zako. Mfalme Yesu, tunazihitaji rehema zako. Tunahitaji uweza na nguvu zako. Baba, achilia rehema zako siku ya leo. Kristo Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Hakuna mwenye rehema kama zako, hakuna mwenye neema ya ajabu kama ya kwako. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante kwa sababu ya ukuu wako, wema na fadhili zako. Mungu ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi wakati unaketi. Mwambie tena, nimefurahi kukuona. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Leo ni siku njema sana. Mwambie jirani yako ni siku njema sana. Hajakusikia, mwambie leo ni siku njema sana. Haleluya. Wageni wote tunawakaribisha kwa jina la Yesu, lakini pia ninakusalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hongera pia wewe ambao umepata neema ya kuwepo ibadani siku ya leo. Sio jambo jepesi, ni neema ya tofauti. Haleluya. Jipigie makofi ambao umekuwepo ibadani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kuwapa pongezi ambao mlifika, kwa wale ndugu zetu, neema ya Kristo iwe juu yenu, lakini na nyinyi ambao mliendelea kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila kupoteza muda sana, naomba twende kwenye somo letu la leo, baadaye tutaendelea na mambo mengine. Andika somo letu la leo, nguvu ya nuru. Andika somo letu la leo linaitwa nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru. Sema nguvu ya nuru. Sauti haijasikika, sema nguvu ya nuru. Ongeza sauti tena, sema nguvu ya nuru. Tunatamani sana kuona kila mtu anaweza kujifunza na aweze kuwa na kitu kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena nguvu ya nuru. Sema tena nguvu ya nuru. Tunapozungumzia habari ya nguvu, tunazungumzia uwezesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ni kitu kinachoweza kukuwezesha kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata duniani kuna nguvu, lakini pia Mungu ana nguvu zaidi. Jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ndo chanzo cha mwanga wote hapa duniani unaouona. Lakini pia katika nuru tunapata ndo chanzo cha nguvu zote. Kabla watu hawajavumbua umeme, nguvu iliyokuwa inatumika ilikuwa ni jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye watu wakavumbua umeme, kwa hiyo tukawepo na nguvu za jua, lakini ukawepo na nguvu za umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nguvu za jua ndicho chanzo cha nguvu zote zinazoweza kutoa mwanga hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili maji pia yaweze kupata nguvu ya kuwa yanatoa umeme, lazima pia jua liwe linapiga kwenye yale maji, ndipo na maji yanaweza yakatoa nguvu ya umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, huko nilikuwa nakueleza kimwili, lakini pia tunapoongelea habari ya nguvu ya mwanga ni kama mawimbi fulani yanayotengenezeka ili kuwakilisha mwanga unaweza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukirudi kwenye habari ya kiroho, tunamwona Mungu ndiye chanzo cha nguvu zote duniani na mwanga. Amen. Kabla ya Mungu hajaumba kitu chochote, alianza kwanza kuiumba nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini alianza kuumba nuru? Maana yake alikuwa anajua bila nuru hawezi kutengeneza kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipata hii kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tunaona pale Mungu wakati anaanza kuumba, cha kwanza alianza na nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Giza alikuwahi kuumbwa, hakuna mahala popote Biblia inapotuambia kuna uumbaji wa giza. Kama umepata hapo nisikie amen. Biblia inasema, tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hivi vitu akavitenganisha kwamba hapa giza litakuwa ni usiku, lakini nuru tutaita mchana. Nuru sasa ndo kama jua tunaloliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaliita ni mchana. Jua linapotokea tu tunajua kwamba ni mchana. Kinachotujulisha kwamba hii ni mchana ni nini? Ni jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama jua halipo, ila kuna kadalili kamwanga katatokea, tunajua hii ni nini? Ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema asubuhi tunaifahamu kwa sababu ya saa, ili iweze kumfanya kila atakachokifanya kiweze kuonekana. Huwezi kufanya kitu chochote ukiwa gizani, na leo Mungu atatusaidia, tutaondoa giza alafu nuru ionekane juu yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nuru inakusaidia ili uweze kuonekana, ukifanya kitu kionekane, ukiwa na unafanya jambo lolote lionekane, kwenye ofisi yako uonekane, kwenye familia yako uonekane, kwenye kanisa uonekane. Ndiyo kazi ya nuru. Chochote utakachokifanya kama hautakuwa na nuru hakitoweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu first kwanza hajafanya kitu chochote, akaanza kuleta nuru, na nuru iwe kwako kwa jina la Yesu. Nuru iwe kwako kwa jina la Yesu. Kabla ya jambo lolote uwe na nuru kwa jina la Yesu. Nuru ni jambo la muhimu sana sana kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa 21. Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa 21. Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa 21. Kama umepata hapo nisikie amen. Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa ngapi? Wa 21. Kama umepata hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nini? Nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile nuru ilikuwepo, giza likitokea, mwanga unatokea, kulikuwepo na nguzo ya moto wakati wana wa Israeli wanasafiri. Nuru iwe juu yako kwa jina la Yesu, ili kila unapoenda nuru iwe juu yako kwa jina la Yesu. Upokee neema ya nuru juu yako, uwe na neema ya nuru juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakati wanatembea walikuwa wanakutana na changamoto mbalimbali, lakini nuru ilikuwa ndiyo chanzo kilichokuwa kinawasaidia ili waweze kupita sehemu yoyote, kwa sababu nuru ilikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na nuru inakusaidia kupita mahala popote ambapo hapawezi kupitika. Ukienda kwenye ofisi yoyote unaonekana, ukiomba kazi inakuwa rahisi kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukihitaji msaada ni rahisi kupewa, maana una nini? Una nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru inakufanya uonekane mahala popote, na mimi nakuombea uwe na nuru ya kuonekana mahala popote kwa jina la Yesu. Uwe na nuru ya kuonekana uingiapo na utokapo. Uwe na nuru ya kuonekana nyumbani kwenu. Uwe na nuru ya kuonekana.
Kwenye familia, uwe na nuru ya kuonekana kwenye biashara, uwe na nuru ya kuonekana kwenye kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nuru ndio watu mara nyingi unasikia wanasema huyu mtu ana kibali, ana nuru, ana muonekano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonekana akienda sehemu yoyote anaonekana. Yaani hata wangemweka kwa watu 20, 30, ila yeye atafika pale atafanyaje? Ataonekana kwa sababu ana nuru. Na mimi nakuombea hiyo nuru iwe juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo nuru iwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa na nuru juu yako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa na nuru. Ukifanya biashara ionekane, ukifanya biashara ionekane, ukipata ajira uonekane, ukifungua kampuni uonekane. Hiyo ndio inaitwa nuru, na nuru iwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa na mwanga unatokea, nuru inatokea kila walipokuwa wanapita. Fungua kitabu cha Kutoka sura ile ya 13. Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 18 hadi ule wa 22. Kama umepata hapo nisikie amen. Kutoka sura ya 14 mstari wa 18 hadi wa 22. Kama umepata hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja kwa jina la Yesu kama umepata. 1 2 3 twende. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu la lile nini usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuonyeshe mfano ambapo Mungu alitengeneza hicho kitu. Inawezekana umesoma ila haujaelewa vizuri. Nawe Suzi njoo hapa. Nataka nikupe mfano ili uone vizuri kilichotokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe Mbusiro njoo hapa. Njoo hapa. Alafu wakati huo nataka tarudia pale kusoma angalau ili uweze kupata kitu ambacho ninajaribu kueleza ili uweze ukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu wangapi? Si watu watatu hawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme hawa, hili ni jeshi la Farao. Lakini wewe sio jeshi la Farao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme huyu Suzi ni jeshi la Farao. Sasa tuseme huyu ndiye nini? Ndiye nuru ambayo ni nguzo ya moto au ndiye malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu, sawa eh? Alafu hawa ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umenielewa vizuri sasa. Hawa, huyu ni jeshi la Farao, hii ndo nguzo ya moto, lakini hili sasa ndilo jeshi la wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kawaida Mungu kama uliposoma pale Biblia inasema Mungu akasema mimi nitajipatia nini? Nitajipatia utukufu kutumia magari ya maadui na kutumia jeshi la maadui ili mimi nijipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi, utukufu kwamba mimi niweze kuinuliwa. Sijui kama unanisikiliza vizuri. Mara nyingi Mungu kuna wakati anatumia jaribu ili aweze kuinuliwa juu ya maisha yako. Kuna wakati Mungu anatumia vita fulani inainuka ili Mungu anataka akuinue, na pale unapopitia Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Ile vita unayopitia haitakuangamiza, Mungu anataka kukuinua kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anazungumza kupitia jeshi hili, mimi nafanyaje? Ninapata umaarufu. Lakini kumbuka ni jeshi la nani? La maadui. Ila Mungu anasema kwa maadui hao hao mimi ndo nataka kupata nini? Umaarufu. Katika changamoto yako hiyo hiyo mimi Mungu nataka niinuliwe. Katika vita yako hiyo hiyo mimi Mungu nataka niinuliwe. Katika kuonewa kwako huko huko mimi nataka kuinuliwa. Ninasema mahala unapopitia Mungu anataka kuinuliwa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Katika vita Mungu ndipo anapojitukuza. Haleluya.
Sasa Mungu alichokifanya hii, huyu sasa kabla ya hili jeshi halijatokea, huyu alikuwa mbele ya huyu. Sijui kama unanielewa eh? Huyu sasa ndo malaika ambaye ndo wingu lina nguzo ya moto linawamulikia usiku na mchana ili waweze kutembea.
Alipoliliona akamwamuru yule malaika amhamishe akae nyuma ya hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi ninaamuru Mungu alichungulie jeshi la maadui zako, hawarudishe nyuma na kuwafedhehesha kwa jina la Yesu. Hawarudishe nyuma na kuwafedhehesha kwa jina la Yesu. Haleluya. Alipowachungulia hivi akawaona, akachukua hili jeshi likakaa nyuma, akachukua malaika akae nyuma ya jeshi la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wako mbele, huyu yuko hapa na hawa wako nyuma wanawaona, ila kinachozuia hawa wasiwasogelee na kuwafikia ni malaika aliyekuwa hapa akitoa nuru juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaweka nuru iwe juu yao, maana tunaona kumbe nuru. Na kuna wakati wachawi wanakuja kwako, lakini wanakuta malaika yuko katikati. Wanapokusogelea wanaona malaika yuko katikati. Wanapotaka kufanya baya wanaona malaika yuko katikati. Wanapotaka kuleta uharibifu wanaona mwanga uko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa wako gizani, huu ni mwanga na huyu ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa kadiri wanavyotaka kusogea, huyu anaweka kifua na wakiingia. Hao wanaendelea na safari, wanaendelea kusafiri, wanaendelea kusonga mbele. Na mimi nakuombea Mungu aagize malaika akuwekee kinga juu yako kwa jina la Yesu. Akuwekee kinga juu ya watoto wako, akuwekee kinga kwenye biashara yako, akuwekee kinga juu ya maisha yako. Haleluya. Ndio maana unasikia watu wengine wanasema, wewe unafanyaje biashara hauna kinga? Maana yake kinga ni kwamba ni kama ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao unazuia usiweze kufikiwa. Lakini leo tutamwagiza malaika ataweka kinga kwenye maisha yako yote kwa jina la Yesu. Tunamwamuru malaika aweke kinga juu yako kwa jina la Yesu. Aweke kinga juu ya watoto wako, aweke kinga juu ya mipango yako, aweke kinga juu ya familia yako, aweke kinga juu ya uzao wako, aweke kinga juu ya elimu yako, aweke kinga juu ya huduma yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninaamuru maadui zako hawatakufikia kwa jina la Yesu. Hawatakufikia kwa jina la Yesu. Hawataifikia hatua yako, hawatafikia hatua za watoto wako, maana wewe una ulinzi. Haleluya. Sasa hawa wanaendelea na safari. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wala usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Kuna wakati utanyosha mkono juu ya maadui zako. Mwambie usiogope, we nyosha mkono tu. Mwambie usiogope, mwambie Bwana anyoshe mkono tu. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, ni nani aliye juu yako? Haleluya. Akamwambia Musa, nyosha mkono. Nalisikia eh? Nyosha mkono. Ukinyosha mkono tayari bahari kuna upepo ukatokea. Upepo ulipotokea ukavuma usiku kucha, ukaanza kuyagawa maji. Na mimi nasema maadui zako wagawanyike kwa jina la Yesu. Maadui zako wagawanyike kwa jina la Yesu. Sema maadui zangu wagawanyike kwa jina la Yesu. Sema maadui zangu wagawanyike kwa jina la Yesu. Walikuja kwa njia moja, wagawanyike kwa njia saba. Sijaona mtu anayetamka kuwagawanya maadui zake. Waambie maadui zangu ninawagawanya kwa jina la Yesu. Maadui juu ya watoto wangu ninawagawanya. Maadui juu ya biashara yangu ninawagawanya. Maadui juu ya huduma yangu ninawagawanya. Sema ninawagawanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule upepo ulipotokea wakaanza kugawanyika, yaani maji yakaanza kujigawa yenyewe. Kumbuka kilichokuwa kizuizi kikubwa wakati wanasafiri ili waweze kuvuka ilikuwa ni bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna mtu yuko mbele yako amegeuka kuwa bahari, lakini leo tutamgawanya kwa jina la Yesu. Leo tutamgawanya kwa jina la Yesu. Tutamgawanya vipande vipande. Sema wewe uliye mbele yangu, leo ninakugawanya vipande vipande. Leo ninakugawanya vipande vipande. Wewe uliyesimama juu ya uzao wangu, leo ninakugawanya vipande vipande. Wewe uliyesimama juu ya biashara yangu, leo ninakugawanya vipande vipande. Sema leo ninakugawanya kwa jina la Yesu. Sema leo ninakugawanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati wanaendelea, Mungu akamwambia nyosha mkono wako. Na leo Mungu atanyosha mkono wake. Kuna maadui zako watagawanyika wao kwa wao, watagawanyika wao kwa wao. Sema ninawaamuru mgawanyike kwa jina la Yesu. Sema ninawaamuru wote mgawanyike. Unavyotamka ndivyo wanavyogawanyika, unavyotamka ndivyo wanavyogawanyika. Wale maadui unavyotamka ndivyo wanavyogawanyika. Leo tutawagawanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unaposikia Biblia inazungumza inasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wakati wanajipanga kuja kwa njia moja, lakini wanawaganyika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hajawahi kuona maadui zake wanagawanyika, lakini leo tutakapowagawanya vipande vipande, utaanza kushuhudia tukio moja baada ya jingine. Leo tunawagawanya vipande vipande. Sema leo ninawagawanya vipande vipande. Walijikusanya na wagawanya vipande vipande, ninawajigawanya na wagawanya wote vipande vipande. Wanaofanya vita na watoto wangu ninawagawanya vipande vipande. Wanaofanya vita na huduma yangu ninawagawanya vipande vipande. Wanaofanya vita na uzao wangu nawagawanya vipande vipande. Wanaofanya vita na huduma yangu ninawagawanya vipande vipande. Sema gawanyika kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kuwagawanya maadui ni wewe, sio mtu mwingine. Wa kuwagawanya maadui zako ni wewe, wala sio mtu mwingine. Wa kuwagawanya waganga na wachawi sio mtu mwingine, ni wewe. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Kuna wakati unaanza kulialia, mwambie jirani yako acha kulialia. Uliyepewa mamlaka ni wewe, uliyepewa uwezo ni wewe, uliyepewa mamlaka ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waache kulilia mimi, wasonge mbele. Mwambie jirani yako acha kulia, songa mbele kwa jina la Yesu. Acha kulia, songa mbele kwa jina la Yesu. Mtikise jirani yako, mwambie acha kulia, songa mbele. Mwambie acha kulia, songa mbele. Acha kulialia, songa mbele. Acha kuogopa, songa mbele. Acha kupiga kelele, songa mbele. Acha kusema ninaonewa, wewe songa mbele. Acha kusema ninasema vibaya, wewe songa mbele. Acha kusema nimekataliwa, wewe songa mbele. Acha kusema maadui wamekuwa wengi, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tu kulalamika eti maadui wamekuwa wengi, maadui wamekusanyika. Hapana, Biblia inasema wakija kwa njia moja, mimi Mungu ameshaniambia hata kama wametokea 200, mimi najua watatawanyika kwa njia saba. Hata wakija 3000, mimi najua watatawanyika kwa njia saba. Biblia inasema neno moja nimelijua, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Na wewe uko nyumbani mwa Bwana, hata kama wakikusanyika watakuja kwa njia moja, watakusanyika kwa shauri lao, Bwana atawagawanya kwa njia saba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Acha kusema wamekataa kunisaidia, hapana. Eti wachawi wamekusanyika wengi, nataka niame hapa, hapana. Eti waganga wamekuwa wengi, hapana. Eti marafiki zangu wamenikimbia, hata wakikimbia leta wengine kwa ajili yako. Neno la Mungu linaniambia Mungu ataiamuru mashariki italeta, ataiamuru magharibi italeta, ataiambia kusini usizuie, maana kuna baraka za mwanangu lazima azipate. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mungu anasema ataiambia kusini inaleta kuzuia, anaiambia acha kuzuia, maana kuna baraka za mwanangu zinakuja, na wewe kuna neema inakujia. Usipige kelele kuogopa, usiogope, usiogope, usiogope. Hiyo vita utapita katikati yao, utapita katikati ya wachawi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninawatawanya leo, sema ninawatawanya leo. Nawagawanya vipande vipande, ninawagawanya vipande vipande, ninawagawanya vipande vipande, ninawagawanya vipande vipande. Waliokaa kinyume na mimi ninawagawanya vipande vipande. Waliokaa vikao nawagawanya vipande vipande. Waliokaa vikao juu yangu nawagawanya vipande vipande. Maana Biblia inaniambia walikuja kwa njia moja, leo wanatawanyika kwa njia saba. Leo wanatawanyika kwa njia saba. Sema tawanyika kwa jina la Yesu. Sema tawanyika kwa jina. Tawanyika. Walikuja kwa njia moja, lakini wanatawanyika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia mimi inaniambia nisiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikishaniambia imemaliza, mimi nakamata lile neno naanza kutembea nalo. Lakini Biblia imeniambia itawatawanya maadui, na mimi nakamata lile neno ninatembea nalo. Maana Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena lina uwezo wa kugawanya mafuta na nafsi, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu kuliko jambo lolote. Mungu akishasema yale makusudi ambayo nimelituma, Mungu amelituma neno siku ya leo kwa ajili yako. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana amelituma neno, anawagawanya maadui zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana anawagawanya maadui zako kwa jina la Yesu. Ile bahari ilikuwa ni kikwazo, ile bahari ndiyo iliyokuwa inawazuia, lakini wakati wameiona bahari, wengine wakaanza kulia, nyuma wanaona jeshi, wengine wakaanza kupiga kelele, wengine wakaanza kumlaumu Musa. Mwambie jirani yako acha kulaumu, mwambie jirani yako acha lawama, mwambie jirani yako acha lawama, we songa mbele, acha kulaumu, songa mbele, maana umeitwa kwa ajili yako, maana umeitwa kwa ajili yako, haujaitwa kwa ajili ya mtu mwingine. Hata kama wamekusema vibaya, wewe songa mbele. Hata kama mambo yote ni mabaya, wewe songa mbele, maana Mungu anasema nitaugeuza umateka wako kuwa machezo. Mungu anageuza umateka wako kuwa uhuru, anageuza mateso yako kuwa furaha, anageuza huzuni yako kuwa maua ya shangwe. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema upepo ulipovuma mwingi sana, maji yaligawanyika katikati, yakatengeneza ukuta mashariki, yakatengeneza ukuta magharibi, yakatengeneza njia yenyewe. Na mimi nasema maadui leo tutakavyowamega vipande vipande, njia yako inatokea kwa jina la Yesu. Njia yako inatokea, njia yako inatokea. Walizuia njia isitokee, leo inatokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Mwambie jirani yako leo una nguvu mpya. Mwambie pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Mwambie pokea nguvu mpya leo. Mwambie pokea uwezo mpya. Acha kudhoofika, acha kulalalala, acha kuchoka choka. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Leo uwe na nguvu mpya ya kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sijui wamenisema sana, wewe sio wa kwanza kusemwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio wa
Ninyi angalau mtamtetea kule mtaani asije akadhalilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti jiulize kwa nini malaika aliamua kufanya hivyo. Eti nawe jiulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu ni la mtu mmoja, sio la watu wengi.
Ndiyo maana malaika akaamua kumtokea akiwa peke yake, akijua kusudi la Mungu sio la watu wengi, la mtu mmoja. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Lazima ujue kusudi la Mungu ni la kwangu na yeye, sio la watu wengi, sio la mke wangu, sio la mume wangu, sio la watoto wangu, ni la kwangu na Mungu wangu. Na mtu hapa anashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu aliyewahi kudhalilika mtaani kama Mariamu alivyodhalilika. Unasikia eh? Biblia imekaa kimya kutoyaeleza haya yote, lakini tukipiga taswira ile tunajua alidhalilika sana. Na actually Biblia inaeleza kwamba Mariamu alitoka kwenye familia ya watu duni sana. Unanisikia eh? Na maneno hata yalizungumzwa. Unanisikia eh? Wamama wa Mbeya wachoma vitumbua wa mtaani wamekaa wamekusanyana pale kwenye vitumbua, eti niambie yaliyoko kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshamuona binti wa fulani? Tumemuona. Hey, jamani. Ila alikuwa anajiuza tu apate hela ya kutumia nyumbani. Mariamu alizungumzwa vibaya kuliko unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na Yusufu mchumba wake alipoona hayo, mwambie jirani yako alipoona hayo. Sema, mwambie jirani yako alipoona hayo, akasema nitarudi nyuma nyuma pole pole, hakuna mtu atakayenijua, Kishika uchumba potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ize kabla hujawaza Mungu alishajua unawaza nini. Kabla hujakusudia Mungu anajua makusudi yako. Kabla hujatamka Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua moyoni mwake, akajua moyoni mwake mwanani mwa Yusufu. Yusufu anasema yuko nyumbani na yana anajishauri moyoni, huyu binti lazima nimwache, inawezekana hata kama aliniambia eti ametokewa na malaika, eti sijui nini. Malaika alishawahi kuwapa watu mimba lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwongo. Kuna mahala alienda akachipuka, akafanya issue zake hivyo, amemaliza anataka kunipachikia mtoto ambaye sijamzaa mimi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akajieleza, we hakuna mtu anayefanyaje anayemwelewa. Inawezekana wewe umejieleza hakuna aliyekuelewa, lakini penda kueleweka kwa Bwana.
Penda kueleweka kwa Bwana, hata kama wakuelewi, ila Bwana akuelewe. Kama wakuelewi, Mungu akuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende kujieleza sana mpaka watu wote wafanyeje? Wakuelewe. Watu kukuelewa ni ngumu sana juu ya kusudi lako na Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani watu waeleze ili waweze kuelewa kusudi lako na Mungu ni ngumu sana. Mungu akamtokea Yusufu akamwambia, Yusufu, huyo mwanamke tafadhali usimwache. Penda usipende unamuoa. Mungu sasa ndo ameshaongea. Penda usipende unamuoa. Yusufu naye akajiuliza, huyu anayeniongelesha ni Mungu au ni pepo? Ngoja nifunge kwenye maombi nione. Inawezekana Yusufu alipiga maombi ila Biblia haijasema, imekaa kimya. Inawezekana Biblia hapo malaika, yani Yusufu alianza kuomba ajue ile sauti aliyesikia ni ya Mungu au ni ya shetani. Baadaye Mungu akamwambia, mimi ndiye ninayeitwa niko ambaye niko, mwanzo tena na mwisho, ninayeweza kuumba au ninayeweza kujenga na kubomoa. Kwa hiyo ukiniletea longolongo ninakubomoa leo leo. Yusufu anasema kubomolewa? Hapana. Mungu nimesha surrender na muoa. Hamna shida, acha nikae naye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kusudi la Mungu liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Leo maadui wote na wagawanya vipande vipande, lazima nipite katikati yao. Kati.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mariamu hakuangalia kelele za watu. Maana tangu malaika tu alipomtokea akamweleza habari, akamwambia nisikilize, ili kuthibitisha kwamba mimi nimetumwa, nenda kwa ndugu yako nani? Elizabeth. Ukifika na yeye tayari ana ujauzito ambao unatokana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema fika, ukifika pale atakwambia. Mariamu naye akakimbia. Biblia inasema kwa Elizabeth, maana Elizabeth alikuwa ni ndugu yake na nani? Na Mariamu, wana undugu, na yeye akabidi aende. Tukio limetokea kwenye familia hii moja, tukio matata. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika pale akamwambia, alo, nimekuja, kuna jambo limenitokea. Biblia inasema alipofika pale, inasema mtoto
Simama juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauri la Bwana litafanyaje? Haya, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo ninawagawanya maadui zangu wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninawagawanya wachawi wote wanaoniwekea vikao, wote ninawagawanya vipande vipande katika jina la Yesu. Sema na wachafulia usemi wao kwa jina la Yesu. Ule usemi wao ninauvuruga kwa jina la Yesu. Hawataelewana wao kwa wao kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yale maji yaliyokuwa yanawazuia yakageuka kuwa ni ukuta kwa ajili yao, wakaanza kupita vizuri. Na mimi nasema wale waliokusema vibaya watageuka kuwa rafiki zako, watageuka kuwa Wewe ndiye utakayewasaidia, wewe ndiye utakayewasaidia. Watakuja wanataka msaada kwako, watatoka mashariki watakuja kwa ajili yako, watatoka magharibi watakuja kwa ajili yako, watatoka kaskazini watakuja kwa ajili yako, watatoka kusini watakuja kwa ajili yako, na mataifa wote watakuita wewe ni heri uliyebarikiwa. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mariamu aliyemkataa kwamba amefanya kituko, hawakujua kuwa kuna kusudi la Mungu, kumbe ndiye aliyemzaa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mambo ya Mungu kuna wakati mwingine yanaonekana ni ya ajabu ajabu, nielewa eh? Yanaonekana kama vile hayaeleweki, yanaonekana kama vile yatakuwa hayawi, lakini ndivyo yanavyokuwa. Yanaonekana nitaenda, kumbe sitoenda, lakini ndivyo unavyoenda. Wanaona kwamba hakuna mahala utafika, kumbe ndio unavyotembea hivyo. Na Mungu akufanyie wepesi wa kufika kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Fungua na mimi Biblia kwenye kitabu cha Isaya. Tusome hapo 1 2 3, twende. He. Bwana akuinulie uso wake na ukupa nini? Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufanyaje? Kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukiwa na nuru ya Bwana unafadhiliwa na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufadhiliwa maana yake ni kusaidiwa. Unanielewa eh? Kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwa na nuru unaanza kusaidiwa kila mahala unapoingia. Unapoenda unaanza kusaidiwa. Ukiingia ofisi yote unasaidiwa. Ukienda ukakutana na mtu akwambia njoo nikusaidie haraka haraka hapa. Nisikilize nikwambie kazi ya nuru. Unanisikia eh? Kazi ya nuru. Siku moja nilitoka hapa nikaenda pale Vodacom. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kukupa uelewe kazi ya nuru ni nini. Nilipofika pale Voda, nilikuwa naenda, walikuwa wananitumia message mara nyingi. Halo, jamani, line yako ulete kuibadilisha, uje ubadilishe line yako, uje ubadilishe line yako. Sasa baadaye nikasema hizi message zinanisumbua sana, niende kuibadilisha hii line. Nikafika pale. Wakati nimeingia nikakuta kuna foleni ya watu wengi sana. Nikaanza kujiuliza, hii saa 7 foleni ya watu nitatoka saa ngapi? Na wakati muda huu mimi nataka niwahi saa 9:30 niwe ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsogelea binti mmoja, nikamuuliza hivi, vipi hakuna njia nyingine ya kubadilisha laini mpaka tu nipange foleni hizi? Wakasema kuna dirisha hilo na hilo ndio wanafanya kazi hizo. Na watu wamepiga foleni ni zaidi ya watu karibia 30. Nikasema sasa hao watoke, mimi nije nifikiwe ni saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama tu pale. Yule dada niliyomuuliza akaniambia nakuomba uje. Nikaenda, nasema mimi sasa nakusaidia, simjui hanijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi nakusaidia. Ninaenda pale, yule dada nitamwambia wewe umetokea ofisini, wewe ni mtu wa usalama, atakusaidia haraka alafu uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nikasema sawa, hamna shida. Mimi nikasema pale. Akaenda pale, alipofika akamwambia unamuona huyu hapa? Mimi namfahamu. Mtu wa usalama, ila sasa anasema ana shughuli zake anawahi. Kwa hiyo nataka umbadilishie laini yake chapu, umpatie nyingine. Akasema haya, aje tu nimsaidie haraka. Mimi nikapita kwa wote, nikafika pale nikasaidiwa haraka na nikatoka, dakika 10 hazikuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nuru ya Kristo iliyoko juu yangu. Na wewe pokea hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Upite wewe. Sikiliza, kuna mtu anaogopa kuomba kazi. Eti unajua wameshatuma application wengi. Sikiliza, ya kwako ni ya tofauti kwa jina la Yesu. Ukituma application yako ina nuru, itaonekana haraka kuliko ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Kuna mtu anasikia anasema, mimi nimeshakutana na watu wengi wanasema, sasa nimeona kwenye mtandao wameomba wengi, mimi siwezi kupata. Kuna wale walioomba wa kwanza unafikiri watanichagua mimi kabla ya wao. Utachaguliwa wewe kwa jina la Yesu. Utachaguliwa wewe, utachaguliwa wewe. Jina lako liwe na nuru, uso wako uwe na nuru, kila uingiapo na utokapo uwe Onekane kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie kazi ya nuru. Nuru yenyewe haiangalii una uso mzuri hauna. Unisikia eh? Nuru yenyewe haiangalii ni mrefu au ni mfupi. Yaani tuone akili yake imefikia
wapi. Kuna wakati Mungu anaachilia jaribu linakuja kuona unamwamini kiasi gani. Kuna wakati Mungu anaachilia vita inatokea, anataka kuona imani yako imekomaa kiasi gani juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anaachilia kabisa, anataka kujua huyu mtoto wangu amekomaa au bado.
Baadaye akiona ka challenge kamekuja, Mungu anasema Mungu ninavyoona sasa hivi hayupo. Hey, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa ameshaanza kujivunia wewe, ila anasema ngoja ajaribiwe tuone kwanza. Kweli najivunia huyu ni mtoto au yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kuona we umeshakuwa mamba kweli au bado uko kenge. Baadaye Mungu anaangalia anasema, huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yangu yaona kiu kama ayala,
Kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu Baba,
nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu mimi,
roho yangu yaona kiu,
kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nijaze Bwana, jaze Roho Mtakatifu, niweke karibu na wewe,
nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nirejeshe Bwana,
nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nirejeshe mimi,
nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Giza la aina yoyote linalonifunika nisiweze kuonekana. Inawezekana nimewekewa tabia ambayo inasababisha nifunikwe nisiweze kuonekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna jambo lolote lililoingizwa kwa siri juu ya maisha yangu ili nisionekane. Leo naomba neema ya kuonekana kwa jina la Yesu. Leo nafanya vita na kila falme za giza na kila nguvu ya giza iliyonifunika. Leo ninaondoa giza lolote juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo Bwana Mungu, nimelisikia neno lako, ninasogea kuondoa giza lolote linalonifunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, anza kuondoa kwanza giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ondoa kila aina ya giza. Omba kwa kumaanisha, mwambie Bwana nisaidie, kila giza iliyonifunika leo ninaliondoa. Hilo giza iliyofunika ndugu zangu leo ninaliondoa. Hilo giza linalofunika ukoo wetu, ili usiwe
Mwana kondoo, tumia mamlaka uliyopewa, tumia mamlaka ya jina Yesu Kristo, ondoa kila giza. Leo ninaondoa giza la aina yoyote ambalo wameachilia juu yangu, ambalo wameachilia juu ya kanisa langu, ambalo wameachilia juu ya watoto wangu. Hilo giza linaondoka. Rikashana matapa, heka na matapa, ondoa kila giza ambalo liliachiliwa na waganga, ambalo liliachiliwa na wachawi juu yako. Wewe ondoa giza kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila giza, naondoa giza kwenye uso wangu, naondoa giza kwenye maisha yangu, naondoa giza kwa watoto wangu, ninaondoa giza kwenye familia yangu, ninaondoa giza kwenye hatima yangu, ninaondoa giza kwenye mipango yangu, ninaondoa giza. Endelea kuondoa kila giza, hilo giza walioliachilia juu yako. Wewe endelea kuondoa giza lolote ambalo wameachilia juu yako ili usiweze kuonekana. Wameachilia giza ili biashara isionekane, wameachilia giza ili mchumba wako asikuone, wameachilia giza juu ya mipango yako, wameweka giza kwenye ufahamu wako. Ondoa kila giza. Inawezekana wameweka giza kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, wameweka giza. Wewe endelea kuondoa kwa damu ya mwana kondoo hai. Tumia mamlaka uliyopewa, tumia mamlaka ya jina Yesu Kristo. Hilo giza linaliondoa, hilo giza la kichawi, hilo giza la mizimu, hilo giza la kiganga, hilo giza la wafu ninaliondoa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Tumia mamlaka uliyopewa, wewe ondoa kila giza lako shanda matapa eka na matapa la yadoko ya na matapa, ninaondoa giza kwa damu ya mwana kondoo. Hilo giza ambalo limenifunika, ambalo limefunika huduma yangu, ambalo limefunika uzao wangu, ambalo limefunika ukoo wangu, ambalo limefunika mipango yangu, ambalo limefunika biashara yako. Wewe endelea kuondoa kila giza ambalo limefunika uzao wako. Wewe ondoa giza, kataa kufunikwa leo. Wewe ondoa giza kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Inawezekana hauonekani, umewekewa giza. Ondoa kila giza kwa damu ya mwana kondoo hai. Inatumia mamlaka, inaondoa kila giza, hilo giza ambalo limefunikwa na